Redio yake.
Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Alikiba. Unajua mimi sikuwepo.
Ah,
Nimpongeze fursa hii kumpongeza Alikiba kwa radio media ya nani inaitwa Crown Media.
Crown.
Mimi nimpe pongezi Kiba, amepiga hatua kubwa sana. Mimi nimefurahi kuona haya ni mapinduzi ya media, haya ni mapinduzi makubwa sana kwa sababu tutaona bato zuri sasa. Diamond Platnumz Simba, Wasafi Media, tutaona Crown Media, ile bato tunalitaka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba atafanya vizuri na tunamkaribisha kwa sababu Wasafi tayari washatangulia. Kwa hiyo yeye akija anakuja vizuri, aje vizuri. Vita hii anaijua na yeye ataiweza sababu mpinzani wake ndio huyo huyo tu Diamond Platnumz Simba. Kwa kama upinzani wa mziki ndio kahamia kwenye media, basi watu wengi watafurahia na watu wengi watashangilia.
Watu wanaona kama imeanzishwa ili kuwa mpinzani moja kwa moja wa Wasafi, na wengine akaanza kusema kama Alikiba ule system yake ya maisha yake na purukushani zile, itawezekana vipi kweli kucompete na Diamond kwenye hili?
Mimi nadhani watu kuongea ni kawaida, lakini wanasahau kwamba kuna Mjini FM inafanya vizuri, kuna EFM inafanya vizuri sana, kuna Clouds FM, walezi wale wanafanya vizuri sana, kuna East Africa Radio, East Africa TV, kuna Radio Free, kuna Kiss FM, kuna Furaha Radio. Ndugu zangu niwaambie kitu, kuna Bongo Radio. Ndugu zangu hapa kuna Uhuru FM. Issue ni kwamba umejipangaje kuhusu ushindani wa sasa. Kwa Kiba kama kajipanga vizuri atakuwa mshindani wa Wasafi. Kwa sababu Wasafi washatangulia. Ninapokuambia kutangulia unaelewa. Lakini Kiba naye kaja kajipanga. Kajipanga haswa na yeye. Anataka kuonyesha dunia kwamba mimi humu nimo na watu wangu wako vizuri na radio na nini hivyo. Kwa hiyo mimi namkaribisha King bana, karibu. Mimi nikupongeze kwa media. Karibu sana kwenye ushindani wa media, karibu sana. Sababu fitina za media zinajulikana, kukatishwa tamaa dakika moja. Yeye aje tupambane, tupambane.
Watangazaji wa Crown na nasikia za ndani unazifahamu hizo. Ni kina nani?
Watakuwepo ni wengi.
Keke nasikia huo. Dula Planet nasikia ndio wenyewe hao.
Adula Planet, huo mpango una muda mrefu, ndio maana sasa aliacha kazi mapema. Na akaagwa vizuri kwa heshima. Dula hakutoroka. Dula mimi ni msifu, kaaga vizuri na ameondoka vizuri, hajaharibu. Yani big up sana kwa Dula. Kwa Dula yuko pale, Dula Planet safi kabisa. Dula ni mzoefu sasa hivi, ashakuwa mzoefu. Akichanganywa na watu wengine basi mambo yanakuwa ni mazuri. Kwa kikubwa tu ni kwamba tuwaombee dua, Crown Media wafanye vizuri ili ushindani uwe mzuri wa Cloud Media, wa Crown Media pamoja na Wasafi Media, itakuwa ni babu kubwa. Mimi natamani kuona hivyo.
Watu wanasemaje?
Yani bato hilo
Watu wanasemaje kama Soggy Doggy yuko pale mjini?
mjini.
Kwa nini H asiwepo na yeye hapa Crown akaa na kipindi chake cha entertainment pale usiku usiku na nini? Watu wanajaribu kuimagine hiyo kuone huko.
Mimi sina neno. Mimi atakaye niona nafaa ndo naishi naye. Sio kila mtu atakuona wewe unafaa kwenye maisha.
Ya, well.
Kwa yule atakaye niona mimi nafaa ndo nitaishi naye. Mimi naamini kwamba kama kuna mtu ataona mimi nafaa, mimi nitaishi naye. Lakini mimi huwa siwezi kumbadilisha mtu mawazo yake, kumforce mtu akili yake na mawazo yake, siwezi. Lakini naamini hiyo ndoto ni kubwa na itakuja kutulia na kutimia, kwa sababu najua kuongea, najua kuzungumza pia, najua kumuelewesha mtu na kuelewa nini cha kufanya. Kwa hiyo mimi naamini hiyo sio issue. Kama naweza kufanya interview ya masaa 5, 6, 7, 10, 20, 30, sishindi kuzungumza
Nice boy. Sio kufanya tu lakini nice boy pia.
nice boy. Kwa hiyo siwezi, yani naweza hilo.
Uko tayari kujiunga na Crown FM uwe mtangazaji official Alikiba kusaini?
Mimi siwezi kutamka hilo kwamba niko tayari au sipo tayari, kwa sababu sijawahi kupigiwa hata simu, hata kuitwa sijawahi, hata kuzungumza sijawahi. Mimi hapa napigiwaga simu na Diamond Platnumz Simba, njoo kuna jambo hili na hili na hili, tunafanya kazi. Mimi nafanya kazi na Wasafi. Lakini kama kuna mtu anahisi kuna nafasi ya H Baba, ni maongezi tu tunazungumza. Lakini mimi kuhusu mambo ya media sasa huko, lakini jambo langu mimi na Nasibu Nasibu mimi na yeye hatuachani leo wala kesho.
Echi, nasikia hizi taarifa tuziweke sawa hizi story. Inasemekana Kusaga ambaye ni mmiliki wa Clouds FM hawako sawa na Diamond, na inasemekana tayari zile hisa ambazo zinatajwa tayari ameshamalizana. Diamond sasa hivi anamiliki 100% kwa maana ya hapa Wasafi, na inasemekana ameinvest nguvu kubwa sana kwenye media ya Alikiba kwa maana ya Crown, na pia ana mpango pia wa kuzindua media nyingine pia na Harmonize, kuwa na Konde FM na story kama hizo. Hizi ziko vipi hasa hizo?
Mimi niwakaribishe waje, lakini swala la Nasibu kugombana na brother Kusaga si kweli, kwa sababu Kusaga ni kaka yetu, hatuwezi kugombana naye hata siku moja, wala hawezi kugombana na Nasibu. Yeye ni bro, ni brother. Wale wana mchango mkubwa sana kwenye tasnia hii ya mziki. Kusaga mimi ni kaka yangu, ni bro ambaye tunamheshimu, hawezi kufikia huko kwa sababu biashara yao ni biashara yao, sisi kwanza haituhusu. Majadiliano yao ni ya kwao, sisi wala hata hayatuhusu. Mimi nitoe tu big up kwa Joseph Kusaga kwa kuendelea kupambana na kupambania mziki wetu na tasnia pia ya habari, media pia hizi. Kwa hiyo mimi big up kwa Joseph Kusaga, ni kaka yetu, ni mshauri wetu, ni mlezi wetu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ulezi unaendelea uko pale pale. Haya mengine ni maneno tu ya watu, kelele ni nyingi. Diamond anaweza kugombana na nani sasa na Kusaga? Hawezi, ile ni familia. Na pia kama amewekeza kwenye Crown Media ni msifu. Kama atakuwa amewekeza kwenye Crown Media nitamsifu, amefanya kitu kizuri. Na kama kuna msanii mwingine anawekeza tena kwake ni kitu kizuri tena, nimpongeze. Kama ulivyosema, sijui Usikonde FM, sijui
Unaiona hiyo Konde FM ikatoka kwa sababu watu wanawishi Harmonize wamuone pia na media yake. Wewe unaiona hiyo Harmonize kasi hiyo wa radio sehemu?
tatizo la Nyadundo kukaa na watu na kuwamiliki ndio shughuli, lakini kama kuna mtu atawekeza akae mwenyewe itawezekana, sababu sasa hivi ana management.
Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Kwani kwa nini asiweze?
Umimi ni kitu kibaya.
Umimi.
Mimi labda tu niwaambie tu, mimi sasa hivi nipo kwenye maandalizi ya kuseti mitambo, nimeenda kufungua redio yangu itaitwa Vits FM, lakini itabidi niite Vits Media kwa sababu unajua kuna clown.
Yeah.
Sasa na mimi nikiwa Vits sinatosha kwa sababu ka radio fulani kadogo kadogo, sababu hii ni clown, clown ni kubwa.
Lakini pia na baba, yes, na Baba Levo pia amezungumza na yeye, anakuja hivi soon pia na media yake. Unaona pia inakuja kuongeza kitu kwenye tasnia ya habari na entertainment kwa ujumla.
Kikubwa ni kwamba yeye kaongea, hajatekeleza. Mimi media yangu nisha set. Kwanza watu hawajui, niwaambie leo, mimi ndio mtu wa kwanza kutengeneza media ya online.
H Baba.
Mimi ndio mtu wa kwanza.
Media gani?
Si ndio nikawaambia hivi, yenyewe vitu vingi hamvijui.
Hebu tupe siri tudadavulie kwenye hili.
TV ya kwanza ya online ilikuwa inaitwa TV 51.
51.
Ilikuwa ni kubwa, babu kubwa, ilikuwa Mbezi hapa.
TV 51.
Sasa hivi ndo nimerudi tena pale sasa nikaa naongea sababu mitambo yote ipo, tulikuwa tushafunga kila kitu. Kwa tunarudishia upya ili tulete media mpya inaitwa Vits Media.
Tofauti.
Kwa sababu Vits ni kagari kadogo kadogo akana matatizo sababu watu wana clown huko. Sasa mimi lazima nije na Vits.
Dogo dogo lakini kanakimbiza sana.
Kwa hiyo katakuja kale.
Kamoto.
Akali mafuta.
Aka Vits Media akali mafuta sana.
Hichi Harmonize amesema ana mpango kusaini wasanii wawili wa kike na wa kiume. Unamuona Harmonize sasa baada ya kuzingana na wasanii wenzake pia hapa sasa hivi ataweza sasa kurudisha majeshi na tuione ile Konde yenyewe kabisa, ile Konde Gang ya moto, wasanii wa kutosha, afu wanatoa mabomu kila siku. Fit na Wasafi.
Acha nche.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.